IshowSpeed ndani ya Nairobi, Kenya. Sijui niseme namna gani. Kijana mdogo wa miaka 20 doing his thing. Thousands of Kenyans went berserk. Ni nini? It was a frenzy. Kwanza hapo Uhuru Park. Enyewe jina kubwa ni jina kubwa. Akona impact kubwa sana and even critics and haters will just admit that is huge. So it's a good thing. Na ndio for the first time I really have seen a huge impact ya social media kwa sababu IshowSpeed amekulia, amejulikana social media pekee, but the good thing ni alianza kustream kitambo sana, wanasema at the age of 14. Now the thing I've learned ni ukienda live utapata followers either ni kwa TikTok ama kwa YouTube. Facebook I'm not sure. But once unafanya live mingi, live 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 live, that's the only way unaweza pata followers. But now the unfortunate thing is time is currency. Unawezaje fanya live all that time? Naona kama Speed ako na 47 million, of course yeye amegonga 48 na anafanya live ya 6 hours. Unaweza fanya live ya 6 hours? It's very difficult. So time is currency. That's what I've learned kwamba ni live, fanya live mob for a consistent long time, you will get a good number. May not necessarily end to those levels, but at least utasonga. But do you have that time? Can you do a live for 6 hours? I don't know. IshowSpeed. Nasikia naenda Narok leo, Maasai Mara. Jibambe, jibambe. I think ataka 72 hours maximum, eh? Have fun with him.